Tonya ya mawe, tonya ya mawe, tonya ya mawe, tonya ya mawe, awe titonya we tuwe luku mwitu we, awe titonya we tuwe ruku mwitu mwe. Wanakwambia ntalu wa kwiza yelele mwe ntalu wa kwiza huku mpwani aiziwa ndeta. E bwana, leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 23. Kama tulivyosema leo ndo ruti inaanza. Ay's Safari, safiri na Ay's Safari ndo tunatokea hapa, tuko stendi ya Katumba kuelekea jijini Dar es Salaam. Niko na ndugu zangu wengi sana, lakini pia ngoja tumuone mhudumu ana lipi la kusema, maana tunaona wanaRukwa wameipokea hii gari kwa ukubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo vipi?
Poa kaka, za wewe?
Safi, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Unajisikiaje siku ya leo? Maana naona tunao abiria, lakini pia leo ndo ruti yetu ya kwanza kutoka Sumbawanga kuelekea Dar es Salaam. Mwongozo umekaaje kaaje? Binafsi mimi nimefurahi kwa sababu nimeona ndugu zangu wengi. Kama unavyoangalia hapo tunaelekea Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante. Kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote, pia tunawashukuru watu wa Sumbawanga. Mapokezi yamekuwa makubwa sana tangu tumefika hapa, tumeona mapokezi makubwa na Wafipa kweli wameitikia wito, wameipenda Ay's Safari, na sisi kama wahudumu wa Ay's Safari leo tumewaandalia maandalizi mazuri. Tutakuwa na champagne, tutakuwa na keki, tuna maji, tunagawa soda, tunagawa bites kwenye gari letu. Kwa hiyo Wafipa watarajie kuenjoy na kufurahi safari yao ya kwanza kabisa. Tumefurahi na tunawakaribisha kwenye Ay's Safari, wasafiri kifalme zaidi.
Anakumbuka wakati tunatoka Mbeya kuja Sumbawanga, wengi walikuwa wanasema hata kwa mhudumu kweli au anatuchimba mkwala, lakini pia wakawa wanatamani waweze kujua majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Miss Esther Amos, mhudumu wa Ay's Safari.
Asante. Nadhani tutakuwa naye kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Kumwitu kwa zipa tuele kumwitu. Kama alivyosema Madam Esther, kutakuwa na surprise ya keki, lakini pia kutakuwa na champagne na vitu mbalimbali. Tunawakaribisha sana muweze kusafiri nasi. Binafsi mimi nimefurahi, wakumwitu wamechangamkia. Hivi tunavyozungumza tunasubiria tu tuweze kuondoka kwa sababu siti ziko naweza nikasema ziko full. Kama imebaki zinaweza zikawa zimebaki moja au mbili. Hey. Taruwa kwiza iyelele ntaluwa kwiza huku mpwani aiziwa ndeta.